Na mtazamaji wa Tabibu Habari, ikiwa leo ni siku ya Jumatano, ni Jumatano nyingine tulivu kabisa, tunakutana tena katika Tabibu Habari. Huu ni mkusanyiko wa habari za afya nyinginezo kitaifa na kimataifa, lakini pia bila kusahau habari za michezo na burudani. Nitakaye kusomea habari kwa siku ya leo naitwa Ahmed Mnete, lakini kabla ya kuianza taarifa ya habari, tuangazie kwa muhtasari yale tuliokuwa nayo kwa siku ya leo. Karibu. Zaidi ya madereva wa bajaji 50 wamegoma kuendelea kutoa huduma ya usafirishaji. Na katika habari za biashara, waziri wa viwanda, ujenzi na biashara Mheshimiwa Charles Mwijage amesema ili kwenda sawa na Tanzania ya viwanda ni muhimu kufanya utafiti. Na katika habari za kimataifa, magaidi 8 na askari wawili wa Misri wauawa katika mapigano. Na katika habari za michezo na burudani, Messi apiga hat-trick katika mchezo wa jana wa kirafiki dhidi ya Haiti. Na mtazamaji, tunaianza taarifa ya habari kwa habari za kitaifa. Wananchi wa manispaa ya Morogoro wametakiwa kufuatilia gharama za miradi mbalimbali ya ujenzi, hasa katika ujenzi wa barabara. Mwanahabari wetu Happiness Mremi kutoka mkoani Morogoro anatuarifu zaidi.
Akiwa katika ukaguzi wa barabara zinazoendelea kujengwa na wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA ndani ya manispaa ya Morogoro, mbunge wa Morogoro mjini Abdulaziz Abood ameshuhudia ujenzi ukiendelea na kupokea taarifa za gharama zinazoendelea kutumika, huku akionyeshwa kuridhishwa na ubora na gharama zinazotumika katika ujenzi huo. Mratibu wa mradi wa uboreshaji miji Injinia Godwin Mpinzile anaeleza jinsi ujenzi huo unavyoendelea, huku akiwataka wananchi wafuatilie gharama za ujenzi wa miundombinu mbalimbali na kutolalamika bila sababu.
Hiyo sintofahamu inasababishwa na watu kutofika ofisini, pengine wakapata ufafanuzi, hata wakaangalia kila senti inalipa nini, kwa sababu huu mkataba sio kwamba hiyo pesa ni token, ni pesa ambayo imeainisha kila kitu ambacho kinalipwa. Kwa mfano, kuna layer za sementi ambazo zimewekwa hapa chini, labda watu hawajui kama tumeweka, lakini kuna underground drains ambazo zimewekwa, watu hawafahamu, lakini kwamba kuna taa zitawekwa, watu hawajui, lakini kwamba kuna layer ngapi na matuta yaliyoinuliwa na upana wa barabara. Hii barabara ina upana wa mita 9 ambazo zote zimewekwa asphalt concrete na layer zote kama nilivyozitaja hapo awali. Kwa hiyo hii barabara gharama zake ziko safi kabisa, wala hakuna tatizo lolote la mashaka.
Tumekagua barabara zote hizi, kwa kweli kiwango cha barabara inavyotengenezwa kinaridhisha kutokana na kazi yenyewe ya barabara inavyotengenezwa, kwa sababu kwa jinsi inavyoonekana si kazi ya kawaida ya kutia lami tu, lakini kuna vitu vingi ambavyo wamefanya kitaalamu, inaonyesha kuwa ndio maana gharama labda inawezekana ikawa zimekwenda juu, kutokana na sehemu yenyewe ni maji maji mengi sana, wametia concrete chini halafu ndio ikaja lami juu. Kwa hiyo na mitaro yake umeona ina drainage system kutoka chini kunyonya maji ya chini ya lami. Kwa hiyo ujenzi wake umekuwa ni wa aina yake peke yake, au kuna aina nyingine, lakini kutokana na gharama zenyewe inawezekana kitaalam ikalingana. Nyingi za manispaa zina mashimo. Tunaomba TARURA nao wajitahidi nazo kurekebisha hizo barabara za lami ambazo zina mashimo mengi, na hasa hususan maeneo ya mjini.
Aidha, wananchi wa maeneo mbalimbali wanaeleza adha walizokuwa wakipata kabla ya ujenzi wa barabara hizo na unafuu watakaopata baada ya ujenzi.
Kabla ya ujenzi huu barabara kwa kweli ilikuwa ni mbovu, barabara ilikuwa haipitiki na hii barabara ina asili kama ya mkondo wa maji. Sasa baada ya kutengenezwa barabara hii, naona sasa mambo yamekuwa mazuri zaidi.
Inavutia. Kwa sababu tulikuwa tunapata sana shida kwa sababu maji yalikuwa yanatusumbua. Mvua ikinyesha kidogo inasumbua. Ila sasa hivi ilipofikia hapa tunaona safi sana.
Tulikuwa sisi wenyewe tupo tunapata tabu yani ya kupita maeneo haya. Kuna watoto hadi walikuwa wanasombwa na maji, mitaro ilikuwa haiko vizuri. Bora saizi afadhali, barabara imekuwa nzuri, ujenzi wake imara.
Jumla ya barabara tatu zilizopo ndani ya manispaa ya Morogoro zipo katika ujenzi, ambapo barabara ya 88 ina kilomita 1.6, barabara ya Tubuyu ina kilomita 2.4 na barabara ya Maelewano yenye mita 600 zikiwa na gharama ya shilingi bilioni 12.6. Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Tabibu Habari.
Katika kuelekea siku ya maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani, baadhi ya wananchi wameiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusimamia suala la usafi wa mazingira kuwa endelevu na sio kuwa la msimu kama ilivyozoeleka na baadhi ya wananchi. Mwanahabari wetu Grace Kuni ana taarifa zaidi.